Kwa majina yangu naitwa Abraham Osoi Orekai, MCA elect Matapato North, na ningependa kushukuru sana Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo ametupea. Haikuwa rahisi, especially at this age. It is my first trial na Mungu akanisaidia. Leo nimekuwa kiongozi na nashukuru Mungu sana. Nachukua hii nafasi sana kupongeza na kuwashukuru wakaazi wa Matapato North kwa ile trust wamenipea, wakanipea uongozi, na nashukuru Mungu sana, na pia nawashukuru wao. Ile ningependa kuwahimiza kwa nafasi Mungu atatupatia kwa miaka 5, tutafanya kazi na naamini Mungu ako pamoja nasi na atatusaidia. Na lingine pia ningependa kusema, ningependa kusisitiza vijana, this is your right time, nyinyi kuamka. Hata nyinyi ni watu ambao mnahesabika, udogo haijalishi, mali haijalishi, ila ni bidii na Mungu. So nawahimiza vijana tupambane, tusiogope chochote, maana Mungu ako side yetu na anaamini atatusaidia. Maybe hakuna kijana mdogo zaidi yangu ambaye amepata kiti katika Kajiado Central, lakini napenda kuwahimiza vijana kwa sababu mimi umri wangu ni miaka 24. Kwa majaliwa Mwenyezi Mungu kwa miaka 2 ndajaza miaka 25. Lakini napenda kuhimiza vijana tupambane, tuamke, maana wakati ni wetu, na kazi ya viongozi kuwa nyinyi ni viongozi wa kesho, sio kesho, hiyo kesho ni leo, na inabidi tuamke, tupambane, na najua ni bidii na Mungu. Na shida moja kuu ambayo nimeona kama mkazi wa Matapato North ni maji, na hiyo ndio kitu ambayo nilisema kwa maisha yangu, Mungu akinipatia uongozi ndio kitu ya kwanza ambayo nitashughulikia. Pia mambo ya masomo, kuwasaidia na madarasa, walimu kuwajengea madarasa ya kulala kwa sababu ya kusomesha watoto, hiyo ni kitu ambayo niliweka kipao mbele. Na pia ile kitu ambayo nimeweka pia kipao mbele ni vijana. Vijana wengi wamesoma hawana kazi. Ni vizuri tukuje tupambane, tuchambue njia ambayo vijana wataweza jisaidia pasipokuwa na ajira peke yake. Niliwaambia hata kama hakuna kazi nitajaribu sana kutafuta mambo ambayo itawafanya mupate pesa mfukoni kama talent. Niliwaambia lazima nipambane kutafuta njia ambaye nitagrow ile talent ambayo iko ndani yenu ili na nyinyi mkapate kukula kwa kazi ya mikono yenu. Na nawaambia msiogope, niko na nyinyi, sitapotea, nitakaa na nyinyi na tutasaidiana kwa njia yote ambayo Mungu atatupatia. Asante.